Na tangia naogeshwa nasuguliwa sana na dodoki.
Zwai. Sana.
Sana kwenye miguu pembeni, suguliwa sana umwani magoti.
Yani dodoki kiboko yao.
Sasa mzee wangu, ile kumbukumbu ile kusuguliwa na kujisugua ya dodoki, kila nikilicheki naliogopa, alafu nikilishika kaa gumu.
Ah.
Sasa nikalitoa uvivu wiki iliyopita. Nikasema dawa kwanza nataka ulilainishe kwa muda kidogo, likae kidogo kwenye
Likae kwenye maji.
Wewe utaliharibu, hebu endelea.
bana. Sasa bana, wiki moja na nusu sasa hivi.
Hujalitumia.
Hapana. Yaani najuta kwa nini dodoki nilisahau jinsi ilivyokuwa tamu dodoki.
Kwa kweli.
Bwana, dodoki inasugua kila sehemu ya mwili.
Gerard bwana.
Dodoki kwanza wakati nakusugua kama nina kumasaji. Yaani alafu unasikia kabisa hii sehemu imetakata.
Kabisa.
Alafu inapenya kila mahali.
Na linafaa hata usoni.
Ndio. Mpaka usoni vizuri tena unasikia raha usoni.
Sasa ukitaka kulifaudu, make zamani siku natumia sabuni ya kipande. Sasa hivi kuna sabuni zao hizi za maji maji. Mnaziita nini?
Shower gel au?
Hizo.
Unalipiga lile.
Liroeshe kwanza.
Na shower gel.
Afu litie shower gel kama vile unavyoweka dawa ya meno kwenye mswaki. Mwanzo mpaka mwisho. Ah, bwana.
Huwezi kuliachia.
Kama sufi ukitoka hapo kila ukijishika. Salma, kuna vitu, ngoja tukueleweshe.
Ngoja kwanza.
Kuna vitu ambavyo sisi tumeviweka kando, kama tungeendelea kuvitumia, kuna vitu vingi sana kwenye maisha yetu ya sasa tunapokinzana navyo mpaka kwenye afya tusingekutana navyo. Hivi unajua haya makelele unayosikia miaka hii ya nguvu za kiume ni kwa sababu tu ya kubadilisha mfumo wa kula na namna ambavyo ya mabinti wameondoka kwenye mfumo wa kumtengeneza mwenza wake kisaikolojia. Ndio unasikia matatizo. Sasa hivi unawasikia watu wanakuuzia mbegu za maboga zimewekwa sijui kwenye pakti na nini na nini, nakwambia hizi zinaimarisha sijui misuli sijui. My friend, boga liko likipikwa nyumbani, kijana ndio anapewa kazi ya kuziosha zile mbegu na unazianika. Zilikuwa zinaanikwa zile, zinatwangwa, zinatiwa kwenye kisamvu, zinatiwa kwenye majani ya kunde, zinatiwa kwenye nani kunde zenyewe. Sijui kama unaelewa.
Ni kama kiungo.
Yaani kama kiungo, kama ambavyo unavotia karanga kwenye kisamvu. Hili tikiti hili. Sisi miaka yetu hiyo mbegu zilikuwa zitolewi.
Kuna anatuambia mbegu siku hizi.
Hawapo, wanatupa.
Mimi natafuna kama ilivyo.
Sasa zinasagwa na mbegu.
Nasaga vile vile.
Miaka hii ya leo Salma, sisi wakati tunakuwa ilikuwa wewe kufuga kuku ni sehemu ya ushujaa nyumbani bwana. Yaani kwenda kununua kuku hawa ambao hawana baba ilikuwa yani nadra, ilikuwa ni anasa.
Ni anasa kubwa sana.
Sasa angalia, tumepiga brainwash. Kinachotokea sasa hivi, kuku wa Mungu anauzwa mpaka 40,000.
Shapigwa hapo.
Huyu ambaye sio wa Mungu anauzwa mpaka 5,000. Wewe utanunua yupi?
Sasa tunarudi kwenye dodoki sasa.
Sasa dodoki
Kwanza dodoki sama ni mmea tu.
na ndio nani mwambie, na haupandwi.
Ni asili kabisa. Sikia maneno yake dodoki sasa.
Dodoki linaota polini, Salma.
Dodoki hilo.
Polini lenyewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wazee ndo waligundua umchongo. Linachumwa likiwa bichi, linaachwa linakauka, linapigwa pigwa.